Ndio maana tukasema leo atasema yeye tu, manake kongwe ni dhahabu. Kongwe haya, unaambia mimi niseme nini? Haya iliyozungumzwa historia hizo mimi nazijua wapi? Kwa hivyo alhamdulillah tumestafidi, na leo kuna watu watatoka na nakla, najua watahadithia huko mambo, lakini chanzo cha habari Sharifu. Lakini tuelewe tu aliyoyazungumza, kuyafanyia mukhtasar dondoo. Jambo la kwanza, watu wasome, tujitahidi pia kusomesha watoto wetu, lakini nyinyi watu wa Dodoma msome, isije ikafika mahala mkatoka mkaenda mahala pengine huko, elimu pia hapa ipo. Nadhani ndio maana ya Sharifu. Lakini lingine, Sharifu anahimiza na amehimiza umoja na mshikamano, kupendana. Lakini Sharifu ametahadharisha mambo mengi ambayo yale ameyakataza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إنا نسألك بحق الفاتحة المعظم والثاني أن تفنى بكل خير، وأن تجعلنا من الخير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملة الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا في كل محنة وشدة وسوء غير، إنك ولي كل خير وموت لكل خير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا